Kwa mujibu wa taarifa rasmi iliyotolewa na shirika la Apopo, imesema kuwa panya shujaa kutokea nchini Tanzania, Panya Magawa, amefariki dunia mwishoni mwa wiki iliyopita. Panya shujaa wa Tanzania aliyetumika kutafuta na kutegua mabomu ya ardhini na vilipuzi, Magawa amefariki dunia mwishoni mwa wiki. Kupitia taarifa katika ukurasa wake wa Instagram, shirika la Apopo limesema kuwa Magawa alikuwa na afya njema wiki jana, lakini afya yake ilianza kudhoofika mwishoni mwa wiki na kuaga dunia akiwa na umri wa miaka 8. Panya huyo alisifika sana kwa kusaidia kugunduliwa kwa zaidi ya mabomu 100 ya kutegwa ardhini nchini Cambodia. Mchango wake unaruhusu jamii nchini Cambodia kuishi kwa furaha, kufanya kazi na kucheza bila hofu yoyote ya kupoteza maisha au kiungo chochote. Mnamo Septemba mwaka 2020, Panya Magawa alikabidhiwa rasmi medali ya dhahabu ya PDSA. Hiyo ni tuzo ya juu zaidi ya ushujaa ambayo mnyama anaweza kupokea. Mwaka jana wakati Magawa alipostafu, panya anayefahamika kwa jina la Hero Rateronin alichukua kijiti cha Magawa kama panya mpya wa kuasili. So Panya Magawa, panya shujaa kutokea nchini Tanzania, amefariki dunia akiwa huko nchini Cambodia. Kwa wale ambao hawaifahamu vizuri historia ya Panya Magawa, alizaliwa huko mkoani Morogoro nchini Tanzania mnamo Novemba 5 mwaka 2014 akiwa na uzani wa kilo 1.2 na urefu wa sentimita 70. Magawa alipewa mafunzo katika chuo kikuu cha Sokoine University of Agriculture SUA pamoja na Apopo. Mwaka 2020 ndo alitunukiwa hiyo ni shani ya dhahabu kutokana na uwezo wake wa kubaini mabomu ya kutegwa ardhini nchini Cambodia. Mwezi Novemba mwaka jana alitimiza umri wa miaka 8 na alistaafu pia mwaka jana kutokana na uzee. Magawa amekufa usiku wa kuamkia Jumapili Januari 9 mwaka 2020. Hadi anakufa amenusa mabomu na silaha nyingine zaidi ya 100. Magawa amefia nchini Cambodia kwa kuwa baada ya kustafu hakurejeshwa nchini Tanzania. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.